Maana ingawa tunaenenda katika mwili, inapofika ishu ya vita, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Tunatembea kwenye mwili hivi, unione unavyoweza kuniona, lakini ikiingia saa ya vita, siendi kwa huu mwili. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Paulo, anaelezea vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Silaha za vita vyetu ukiziondoa mwilini ukaingia rohoni, zinaangusha ngome. Leo tutakwenda kuziangusha hizo ngome. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema tukiangusha, sasa ni ngome zipi hizo? Ni ngome zipi hizo ambazo lazima ziangushwe ili baraka za mtu ziingie? Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe kuna elimu isiyo ya Mungu inakuja kwenye akili zetu, inakuja kwenye fahamu zetu. Hizo ndizo ngome. Kuna watu wamefundishwa mafundisho ya Balaam, mafundisho ya Wanikolai, mafundisho ya watu wabaya. Hayo ndio yameweka ngome. Usipokee baraka zako, usipokee neema zako. Leo tunakwenda kuangusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vimisimamo umejiwekea kwenye akili yako. Kuna vimawazo ambavyo ndivyo vinasababisha usifike mahali pale Mungu anataka ufike. Kuna kitu Mungu anataka ukifikie katika maisha yako, lakini kuna mafundisho yalipita pita kwenye kichwa chako. Hayo ndio yamekuwekea ukuta. Mimi sijui uliyapata wapi. Iwe ulikwenda Bible school, iwe ulikwenda wapi, ulikwenda kwenye vyuo vya manabii au ulisali kwenye madhabahu feki. Kote huko pita pita yako kuna vielimu viko kichwani kwako. Hivyo vielimu ambavyo viko kinyume na Mungu anavyotaka, hivyo ndivyo vinaleta matatizo kwenye maisha yako. Kuna mahali huwezi kupafikia kwa sababu ya hicho kielimu ulicho nacho. Mhubiri mkubwa sana ambaye sasa hivi amefariki, alikuwa na kanisa kubwa duniani. Alikuwa ameenda tena, alikuwa TAG, sio TAG, hakuwa Tanzania, sijui alikuwa AG basi, Assemblies of God kule, anaitwa Yonggi Cho. Alienda chuo cha Biblia akasoma akahitimu. Alipotoka huko, kanuni zote za jinsi ya kuendesha kanisa na nini, akatoka huko akasema sasa watanitambua, nataka niwe na kanisa kubwa. Akaanza mikakati yote, elimu zote, mafundisho yote aliyofundishwa. Alipoingiza sasa kwenye utekelezaji, hola, akakuta ndio kwanza kanisa lifurukuti, ndio kwanza matatizo. Akajaribu hili na hili, soma notes, ingiza kazini, wapi? Angalia profesa nani alisemaje, dokta nani hii alinieleza hivi, nilienda kwenye field kanisa fulani, copy na kupesti, wapi? Haviendi. Akasema sasa nitaingia kumhoji huyu Mungu mwenyewe, kwa nini vitu haviendi? Alipokuwa katika maombi ya kumtafuta Mungu akiwa amefunga, Mungu akasema cha kwanza, kusanya hivyo vitabu vyako, hata hiki cha worship and nini sijui, hata hiki cha Faith Foundation, weka ndani ya kabati. Vikachukuliwa vyote, theology zote, mifano yote ikafungiwa kule. Amba sasa tulia, nikupe cha kwako. Wewe ni nani? Ulikuja hapa duniani kwa kusudi gani?
Maisha ya kukopi na kupesti za wenzako yamepitwa na wakati. Njoo nikuonyeshe wewe ni nani na nimekuweka kwa ajili ya nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu yangu alipoipata ramani ya Mungu akaanza kuifanyia kazi. Wewe Bwana, ukisikia mambo ya sijui ya seli seli seli, yule ndio alianzisha. Sasa alikuwa na kanisa kubwa dunia nzima. Alafu sisi ni miaka gani ile alikuwa anasema vijana sitaki mje kanisani. Alisema, ha, mnatusumbua kanisani vijana. Kuna teknolojia, nitaunda group huko huko kimtandao. Anajua vijana mnajaza kanisa, hatuna mahali pa kuwaweka vijana. Yani lilikuwa ni kanisa la aina yake. Hapo akasema sasa wachungaji sipendi wanaume, maana wanapenda kugeuka. Unampa tawi unashangaa ameshakuwa askofu, huna taarifa. Akasema wamama ndio taweka kuwa wachungaji sasa. Alipata mbinu za kimungu kiasi kwamba kanisa lake lilikuwa kubwa dunia nzima. Kwa sababu alikuwa anapata data kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema tukiangusha kila fikra. Sio kwa sababu fulani anauza mboga na we mboga zile zile. Ufike mahali pata ufunuo kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Akikuletea Mungu na kuambia hakuna atakayeshindana na wewe. Shida tumekuwa ni watu wa kuigaiga. Leo tunakwenda kuangusha fikra. Kila mtu atakwenda kupokea wazo kutoka kwa Mungu. Afanye nini? Anasema tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomtii Mungu unaanza kusambaratisha kila uasi, chochote kilichoinuka kinyume kikatesa maisha yako. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Kuna fikra ambazo zimekupotosha sana. Kuna fikra ambazo zimekusababisha usote namna hiyo. Wewe siku zote unawaza mimi nilitakiwa niwe kama fulani, lakini kumbe kuna Mungu ameweka kitu chako OG. Kuna maono ambayo Mungu amekuwekea wewe, hakuna mwingine anayo. Na hata ukiwaeleza wenzako hawakuelewi. Hawakuelewi kabisa. Lakini Mungu ana mpango na wewe. Nilipokuja na wazo, nilipopata maono ya kuanzisha kanisa la hewani, ndugu yangu, watu walinishtukia. Maaskofu walikuja juu. Huyu anataka nini? Anataka kupindua dini yetu. Kwa nini? Nikamwambia jamani, jamani, nimeanzisha kanisa la hewani. Mbona taarifa kwenye Biblia tukinyakuliwa tutakutana wapi? Si hewani. Sasa mimi naanza kuliandaa. Umesajiliwa wapi? Nani kasema nini na nini nini na nini? Lakini nashukuru Mungu amenipa baba mzee wangu Bigurube pale, akanielewa vizuri sana. Haleluya. Nikiwa Marekani nilisema pesa za mashoga sizitaki, pesa za Freemason sizitaki, najua Watanzania wana hela. Nisije nikakusanya hela huku nikajikuta mpaka vilivyo kichwani vinauzwa. Bwana asifiwe. Nikamwambia mzee wangu, unaweza ukanikusanyia hela huko niwe natumia namba yako? Akasema hamna shida mwanangu. Nikihubiri nataja namba. Nilitumiwa kule Marekani kati karibu narudi zaidi ya milioni 13. Haleluya. Ndio hizi kamera nilizonunua nikaja nazo Tanzania. Sadaka ya wapi? Ya Tanzania inakwenda Marekani. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na maono, Mungu ataleta hela, ataleta watu wa kukusapoti. Shida umekuwa na maono ya kwako, tafuta ya Mungu alafu yafanyie kazi. Utaona Mungu mwenyewe anaamuru baraka. Mfuate. Sasa hivi yuko Intel, hakikisha mmemkuta pale. Ukishuka nado kuna vumbi kidogo mbele hiyo, wewe baraka nenda. Haleluya, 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 haleluya.
Akiona hela zimeisha kwenye M-Pesa anasema huyu Baraka amekwama wapi? Huyu Baraka nani kamshikilia? We njoo! Ghafla utakuta samani haisi zilikuwa zinasumbua, nimefika saa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu twende tuangushe kila fikra, kila fikra, kila fikra ipate kumtii Kristo. Tamka maneno haya, sema fikra zangu, fikra zangu, fikra zangu. Sikia sauti kutoka kwa Mungu. Sikia sauti kutoka kwa Mungu. Sasa ziangushe zile ambazo zilikuwa zimejijenga ndani yako. Angusha, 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 angusha. Ripa kaposa kata. Hizo fikra zinazosema haiwezekani, hizo zinazokuambia hali ni ngumu, etenemekipo. Angusha. Hizo ni fikra za mizimu ya bibi yako. Hizo ni fikra wao walishindwa, lakini sio wewe. Katika jina la Yesu. Mungu ana mpango mkubwa sana. Angusha kila fikra, angusha kila fikra, angusha kila fikra. Haya, zidondoke, zidondoke, zidondoke fikra za umaskini katika jina la Yesu. Ripa kaposa kata. Kuna fikra zinasema sisi kwetu hatuolewagi, sisi kwetu hatuolewagi. Nasema angusha, angusha, angusha. Rika paka sata. Kila wazo la kipepo, kila wazo kutoka kuzimu linaloinuka kwenye maisha yako kudhoofisha yale maono Mungu amekupa, kwa damu ya Yesu angusha, angusha. Ripokose kita. Hilo wazo linalosema umri umekwenda. Nani kasema? Ibrahim akiwa mzee alitimiza maono yake. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Angusha, angusha hizo fikra zisizotokana na Mungu. Ripa kaposa kata, ropomboko posa kata. Na angusha, na angusha kila wazo katika ulimwengu wa roho. Ripa kasa katata rimokotete. Silaha zetu si za mwili, lakini zina nguvu katika ulimwengu wa rushi. Kama kata kwenye ulimwengu wa roho tunaangusha ngome. Angusha, angusha, angusha. Ngome ni ukuta unaokuzuia kufikia baraka zako. Rika paka sakata. Hiyo ngome ianguke, hiyo ngome ianguke, hiyo ngome ianguke. Vinaanguka, vinaanguka, vinaanguka. Ripa kasakatata ropopoko sekita. Kila wazo, kila fikra, nasema wewe uliyeitwa kuanzisha kiwanda, kiwanda chako kinakusubiri wewe, hakuna atakayekianzisha. Wewe unataka kuanzisha duka kubwa, rapapapapapa ropoko sekita. Hali ya mfuko wako isikuzuie, ni Mungu ameongea ndani yako. Nasema maono ulionayo yatatimia. Rapakasikita. Habakuki akasema mimi nitasimama kwenye zamu yangu nione lile atakaloniambia kutenda. Nasema simama kwenye zamu yako, usiondoke kwenye nafasi yako. Mungu ana mpango na wewe. Acha watu wakuseme, acha watu watamke wanavyoweza, wana midomo yao, lakini Mungu analo neno. Ripakasakata ropopoko sekita zetetetete. Iandike njozi yako, nasema iandike njozi yako, uisome. Kila mtu atakayeiona aisome kama maji. Maono yako usiyafiche, yaandike mahali, yaandike mahali. Ripa kakakakakakakaka. Unaona nini? Unaona nini? Ripa kasakapa. Hayo maono Mungu aliyokupa hakika yatatimia. Ijapo kawia ingoje, ijapo kawia ingoje, ijapo kawia ingoje, ijapo kawia ingoje. Rikapaka sakata. Hakika Mungu atatimiza. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe. Ripa pa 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 ropoko sekita zopropoko sekita rapakanizo zopropoko tetete rapakata. Nasikia wengine wameshavukia maono, nasema vukua, vukua, maadamu uko hai, maono hayaozi, yatatimia. Ropoko Sekita rapa paka sakata. Funua, funua hayo maono ulio nayo. O ta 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 ta. Ora ba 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 ba. Walimuuza Yusufu wakamtupa kwenye mashimo, akafungwa hata gerezani, lakini ndoto ilitimia. Rapa pa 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 rapa kasakata. Wakizuia hapa wanakupeleka kwenye ndoto yako, wakikuzuia hapa wanakusukumia kwenye ndoto yako. Usiwalaumu. Ripakasakata. Angusha ngome yetu, angusha ngome. Rikapakasata ziprapakaniso zopopokotelita. Naiendea ndoto yangu, naendea maono yangu. Rikamakasita. Nikiangusha kila fikra iliyo kinyume na elimu ya Mungu, nikiangusha kila fikra inayoinuka kuzuia ototototona rima kapakasakata zepetenikolevokondeleta yemekitanamasakata ramramandorobosakata. Gonga na mwenzako, mwambie tayari, mwambie tayari, mwambie tayari. Ngome zimeanguka. Ah. Ropo sandaramata robo mosinderebeta shemekinolobosata oropopopopopopopo
Yesu amenitetea,
tena mekisokoboko.
ngome